Binti Paula anazidi kuwachanganya watu huko mtandaoni na kujikuta akiibua mapya kila siku kutokana na mambo kadha wa kadha ama posti zake ambazo anakuwa anaziachia kwenye Snapchat yake ama kwenye Insta story ama nyingine TikTok tu, kwa watu wanazibamba na kuzisambaza na kuweza kuzijadili. Unafahamu hata uwezo wa kucheza Paula na mambo mengi sana ya kijanja ya kiutu uzima tumeyapata kuyafahamu zaidi kupitia TikTok. Anajiachia sana binti huyu huko, mpaka wengi sana walikuwa hawajui kumbe Paula yuko hivi, kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye sasa akijieleza yeye mwenyewe kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, huku wengine wakizidi kushangazwa kwa sababu mambo ambayo anayafanya ni tofauti kabisa ama hayaendani na umri wake. Watu wanasema anafanya mambo ya kikubwa zaidi na kuendelea kumtupia lawama mama yake. Wengine wanasema ni kwa sababu ni mtoto wa star, huku wengine wakisema kwamba ni malezi, yani mama yake hakumlea katika malezi bora, kwa sababu watoto wa mastaa ni wengi sana. Kuna mastaa na watoto wakubwa kweli kweli, lakini haya mambo ambayo anayaonyesha Paula, je, wengine wanayaonyesha ama ni vipi? Sasa ukiachana na yote hayo ambayo yamekwisha kutokea na kujadiliwa, kuna hili kubwa kuliko kabisa ambalo nimeona nikuletee hapa, uniambie mwenzangu na mimi, katika mila na desturi zenu nyie, je, Paula hapa atakuwa amekosea, ametukosea adabu ama yuko sahihi kabisa? Kwa sababu unafahamu si kila kitu ambacho kitafanywa na mtu basi kitakukosea wewe, pengine kwao huko ndio utamaduni wao. Yes, kila mmoja anaishi kwa utamaduni wake, japokuwa kuna vile vitu ambavyo kitamaduni tu za Kitanzania tunaingilia na ingilia, ila unapokuja za kikabila ndo unakuta ni vitu viwili tofauti, kwamba huenda kwake ni jema lakini kikabila lako ikawa si njema kabisa. Sasa Paula bana amezua gumzo huko. Kuna video ambayo ilikuwa inasambaa sana siku ya jana akicheza wimbo fulani hivi akikata mauno kweli kweli. Juma Lokole aliweza kuiposti na sehemu kadha wa kadha pia iliweza kupostiwa hiyo video, watu wakasema da, anaonekana kuwa binti mwenye furaha kweli, licha ya kwamba mama yake bado yupo kwa Makonde na kadhalika, lakini furaha yake hajaacha kuendeleza kufurahi na kucheza na mambo mengine. Kama unafahamu, Paula ni binti ambaye anapenda sana kucheka cheka, yani yeye hata umuudhi hawezagi kununa, ni mtu ambaye muda wote ni smile kwa kwenda mbele. Sasa hiyo video ambayo imeonekana, watu jana walizungumzia tu hivyo. Sasa kumbe kuna kitu kingine ambacho kimezidi kuonekana zaidi. Ukitazama kwa ukaribu zaidi unaweza kukuta pale kwenye kiuno chake binti Paula ana shanga kiunoni. Kuna wengine shanga wanazitafsiri kwa makubwa zaidi kwamba hizo ni kitu ambacho hakitakiwi kuonekana hadharani, bali yule tu wako kule chumbani ndo anapaswa kuziona. Ina maana inakuwa ni kosa kweli kweli, na unakuwa yani umevunja heshima ukionyesha hivyo vitu hadharani. Mara nyingi huwa havionyeshwagi onyeshwagi tu. Sasa Paula kwake imekuja kuonekana, alafu ukizingatia umri wake pia sio rasmi kabisa kwa kuvaa vitu kama hivyo, japokuwa kuna mila nyingine unakuambia sijui Wanyamwezi ama watu gani, wao tu wakishafikia ile hatua ya utu uzima huwa wanapewa zile shanga, wanakuwa wanazivaa maisha yao yote. Kwa si kitu cha ajabu, lakini mjadala umekuwa mzito kwa sababu kwa binti wa umri wa miaka 19 kuendelea kufanya hivyo vitu ambavyo anavifanya ambavyo ni aibu kweli kweli, huku wengine wakisema kwamba hapana, hiko kitu ambacho anakifanya ni dhahiri kabisa kwamba bado anaendelea kumtega baba yake yule Harmonize, kwa sababu kama yeye ni mtu mzima kabisa na anaelewa kabisa kitu ambacho kilifanyika mara kwanza ni kwa sababu yake yeye, basi sasa hivi angeweza kutulia na angefanya mambo ya heshima kidogo. Sababu sio kwamba Harmonize hamfuatilii Paula, anamfuatilia licha ya kwamba yupo kwa mama yake, lakini sometimes unatakiwa tuwe na kiasi. Wewe umeshajua kabisa kwamba kosa la kwanza lilifanyika hivi, kwa unatakiwa uishi pia kwa kutorudia tena makosa ama kwa kutofanya vile vitu ambavyo vitakuingiza kwenye makosa tena. Yaani kutegatega mtu wakati unajua kabisa nikifanya hivi nakuwa namtega na inakuwa nampa ushawishi, inakuwa ni jambo ambalo si zuri kwa kweli kumfanyia binadamu mwenzio hivyo, nakuwa umemkosea. Kwa watu wengi wamekuwa wakijadili, lakini hili swala sasa la binti huyu mdogo kweli kweli kuonekana akivaa shanga tena bila kuificha, kwa sababu ile nguo ya juu ipo kama topu na hapa kiunoni pia hiyo bwanga alilolivaa halijamshika vizuri kiunoni, kwamba zinabalika zibana hizo shanga, hapana, zinakuwa zinaonekana na yeye mwenyewe amekuwa akizivuta vuta na kuzishika ili muone kabisa amevaa kitu fulani. Sasa unaweza ukafikiri kama ni jambo dogo hivi, lakini ni kitu ambacho kimezua mjadala na kimezua gumzo mtandaoni mara tu baada ya yeye kutupia hiko kitu kwenye hiko kipande alichokipost kwenye Insta story yake. Aliposti kupitia Insta story yake, ndio maana watu wakitoa huko akikuwa anacheza alafu anazivuta vuta hizo shanga zake na zikaonekana wazi kabisa hata bila kificho, kutokana na aina ya blouse aliyokuwa ameivaa. Lakini ukiachana na shanga, unafahamu Paula hata kwenye kitovu chake ametoboa, afu kuna kakipini fulani ambako kapo hapo. Sasa sijui ni kipini cha kubandika tu au ametoboa ama ni vipi. Kwa ni vitu ambavyo Wewe mwenyewe unaona kabisa kwake inakuwa ni kama kivutio fulani hivi, na ili kionekane ni lazima avae nguo ambayo hakitoiziba. Yes, ili kionekane kile kitu cha ndani, na maana vaa nguo ile ambayo basi itakuwa yani ili kama umevaa, kwa sababu unajua kila mmoja ana kitovu na unajua kabisa ile eneo ni halitaki kuonekana. Sasa ukilionyesha, na maana uwe na kitu cha ziada cha kukionyesha nacho. Sasa ndio hivyo, unakuta wengine wameweka vipini, unakuta wengine sijui vitovu vyao vimekaaje kaje. Kwa ndivyo vitu ambavyo wanavifanyaga. Sasa Paula ni mara nyingi sana anapenda kuvaa zile crown top. Yani top blouse zake mara nyingi sana anakuwa anavaa vitopu, kwa kile kitovu tunakuwa tunakiona. Lakini kwa upande wa shanga hii tunaweza kusema ni mara ya kwanza kabisa. Sasa watu wakaanza kumwambia jamani, huyu mtoto anakoelekea siko jamani, sawa tumeshampoteza, lakini tusipoendelea kumdhibiti ataendelea kujiachia, alafu sasa atakuwa anavunja mila na desturi za Watanzania. Anatuonyeshaje shanga hadharani sisi watu wazima, wakati hizo anatakiwa zione muhusika tu, tena chumbani? Kuna mdau fulani ambaye alihoji hivi. Kwa watu wengine wakaendelea kupeleka lawama kwa mama yake ambaye ni Kajala. Wengine wanasema alishindwa kumdhibiti mama yake. Wapo wengine wanasema kwamba ni mtoto wa star, kwa hiyo acha haishi kistar. Sasa wengine wakasema jamani, sasa jambo la kulijadili hapa ni shanga. Mbona ni kitu cha kawaida tu? Mbona Wamasai hata wa kiume wanakuwa wanazivaa? Huku wengine wakisema kwamba huyu jamani, hata baba yake huko itakuwa anapata shida kweli kweli. Akitazama huko anamuona mtoto wake na mashanga hadharani. Akitazama huko anamuona mama wa mtoto wake yuko na Harmonize. Kwa hiyo inakuwa hata pressure zenyewe anakuwa anazipata, ila tu anavunga. Sasa comment zinasemaje mara tu baada ya huo mjadala kuwa mzito kweli kweli kuhusiana na hizo shanga ambazo amezivaa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Huyu anasema mkimaliza kujadili hizi shanga tuanze kujadili na tatuu ya shingoni. Jamani, ya mgongoni, na inasemekana Paula ana tatuu. Huyu mwingine alicomment akasema huyu sio mtoto. Yani kwa namna ambavyo alivyo mambo yake anayoyafanya, basi huo si utoto, ni utu uzima kabisa. Huyu anasema gumzo gani wakati mpaka Wamasai wa kiume wanazivaa hizo shanga. Mwingine anasema Usukumani na Unyamwezini tunapewa hizo, wala sio ajabu tena. Kabla hujaolewa, yani ukifika tu ile hatua ya utu uzima, basi unakuwa unapewa hizo kwa wanawake. Kwa hiyo inakuwa ni jambo sio la ajabu. Kwa wale ambao wamekuwa wakimshangaa Paula, sasa unashangaa sasa kwani Paula ni Mnyamwezi ama ni Msukuma? Huyu anasema jamani jamani. Wengi walicomment hapa akasema kiufupi mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwingine akacomment akasema utata gani sasa? Hivi ushawaiona pisi za Manzese pale Tip Top kwa baa wewe unaona? Anasema umaarufu kwa lipi? Uhuni nao ni umaarufu. Yes, mwingine alikuja hapa akacomment mtoto wa Paula. Jamani, baada ya mtoto wa Kajala eti mtoto wa Paula, alikosea hapa. Huyu anasema huyu anamtega baba yake mtarajiwa, ala mvushe Rajabu maana ana mtihani mzito. Kwa hiyo kufanya hivyo wengi wanatafsiri kwamba bado anaendelea kumchokoza yule Harmonize. Huyu anasema mimi sioni cha ajabu hapo, hata angekaa uchi ili mradi hajatembea hadharani, ni picha tu, mimi naona sawa tu kama yeye anafurahia. Huyu anasema kiukweli mtoto mdogo sana anavaa shanga, hata kama ni utamaduni sio wa hivyo. Sasa hivi yupo kwenye kundi la hivyo. Siwezi kulisoma hili neno. Huyu anasema kwamba ulisikia wapi au kuona wapi kenge kazaa panya? Kwa yani siku zote mtu unazaa kile kile ambacho kipo. Yes, yani kwamba vile ulivyo wewe mama kama una tabia hizo, mimi na mtoto wako naye anaweza akapita huko huko. Huyu anasema ise gumzo gani tena? Si tulikubaliana Paula hana mtoto au? Yani tulikubaliana Paula sio mtoto, ndio kitu alichokuwa anakimaanisha ama ni namu au hana utoto. Yani tuseme hivyo. Mwingine alicomment akasema mtoto wa star ndio nini afanye mambo ya kipuuzi, eti mtoto wa star. Tuache kushabikia vitu vya kipuuzi. Kwanza binti ni mdogo, lazima awe na maisha yenye heshima na yanayompendeza Mungu. Aache upuuzi wa ujinga, hata haipendezi. Kwa kuna wengi sana wamecomment hapa, anasema shanga zilikuwa ni mila na desturi, zilikuwa ni mila na desturi, watu fresh tu, watu walivaa waziwazi, kuja wazungu na beliefs zao, basi shanga zimekuwa ni kitu cha aibu. Huyu anasema atoke, hana maajabu, shanga zimezagaa kama mawe barabarani. Huyu anasema sasa shida iko wapi? Si urembo tu huo da, hebu tujadili mambo ya maana jamani. Kwa kuna wengine kama wamefikiria, huyu anasema Kajala kuwa makini kwa mtoto wake, yani Kajala ameshindwa kuwa makini kwa mtoto wake na ndio maana yote yanatokea. Jamani.
Ngoja nikuachie wewe ambaye unanisikiliza. Unafikiri Paula kufanya hiki ni kitu cha ajabu ama ni kitu cha kawaida? Kwa sababu pengine huenda zamani ndio ilichukuliwa ni kitu cha serious kwamba hataki kuona mwingine zaidi ya mwanamume wako ndani, tena mume. Lakini kwa sasa hivi tumeona watu wengi sana wakifanya shanga ni kama vazi la fashion. Sasa kwa umri wa binti Paula, yes, katika umri wake mdogo na hivi ambavyo anavifanya kuweka hapo kipindi kitovuni, lakini na hizo shanga ambazo anazionyesha bila wasiwasi kabisa na bila kificho. Je, ni utovu wa nidhamu kwa watu wazima ambao wanamtazama?